Hiyo ndo furaha yangu ipo hapo. Umesikia? Yaani mimi naamini kwamba huyo jamaa ndo ananipa furaha yangu zaidi.
Lakini mnyama hajamtambulisha bado.
Hiyo ndo surprise iliyokuwepo, haina zaidi.
Ah, kumbe hiyo surprise.
Yaani ndo surprise. Alafu za ndani pia nasikia yule aliyokuwaga kwao leo anakuwa yule anakuwa yuko kule anatambulishwa huku.
Mchezaji wao
Yanasikia hivyo alikuwa anachezeaga kwao. Nasikia jua mchezaji gani leo anatambulishwa huku.
nani tena huyo? Hebu tupige siri.
Yaani mwenyewe sijamjua ila alikuwa kwao. Sasa hivi leo anatambulishwa huku Simba Day.
Sawa, ukitazama kikosi cha mtani baada ya matamasha, manake leo si nyinyi mna enjoy leo.
Ndio sasa.
Mnafurahia leo. Manake leo hata kama mkitokea bahati mbaya chochote kimetokea kwenye pitch bado mna enjoy.
Umesikia ndugu mwandishi?
Sawa. Yanga Day nao wataenjoy, lakini mechi ambayo inasubiriwa hapa ni mechi ya dabi.
Ya, umesikia ndugu mwandishi? Labda nikwambie kitu ambacho usichokijua kwa sababu ni mbea mbea, umefafanua kutaka kujua undani wangu. Nakwambiaje? Mimi nilikuwa kule ubazi wa pili.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule ila yani mpaka Izigo mara tano mfululizo Simba amefungwa.
Yaani wewe ulikuwa Yanga.
Sawa? Mimi ndio nilosababisha na tumeshindwa kulipana, usicheke. Tumeshindwa kulipana, ndio maana mimi nimeamua bora nije ubazi wa pili kwa sababu mimi kule nilikuwa nafanya kazi tumegombana shaishiwa, lakini mimi nikopo kule kimaslahi zaidi nimekuja huku. Kwa hiyo ina maana kwamba naweza nikasema
Oh, kumbe wewe yaani kwamba wewe atakayeweka hela vizuri wewe unaenda huko huko.
yani mchawi pesa tu hata wewe.
Ah, yaani wewe kumbe moyoni haipo Simba Sports.
Yani mchawi Simba Sports ni moyoni kule ilikuwa ni kikazi tu.
Sasa wewe ulikuwa unakubalije Simba Sports ifungwe wakati moyoni Simba?
Nikuulize kitu. Haji Manara anapenda Yanga?
Ah, naipenda.
Hapendi Yanga ila yupo kikazi. Yaani Kiba anapenda Simba ila yupo kikazi.
Ah.
Kwa hiyo kikazi zaidi.
Kwa na wewe umeamua kuwa kikazi zaidi.
Yaani mimi niko kikazi ila kimaslahi tumeshindwana. Kwa hiyo mimi niko huku. Unaweza ukasema ndugu mwandishi, si umenielewa? Hawa Simba Day ndio sherehe yao, ndio wameanza kuianzisha hapa Tanzania.
Ndio.
Wao ndio wameanza. Siku zote mtu anaoanza na wanaendelea bado ataendelea kuwa mkubwa tu. Nimesikia ndugu zetu juzi wanatangaza ukinunua jezi ya Yanga mlangoni unapita bure.